Utatoa hesabu kwa Mungu, lakini yule aliyopewa habari za kuongoza watano atatoa hesabu za watano, na aliyopewa kuongoza makumi, aliyopewa kuongoza maelfu mpaka mamilioni atatoa hesabu kwa Mungu kulingana na wito wake. Sasa wengine hawafahamu, kwa hiyo yeye kila siku akija ni kukaa, lakini angelimuuliza Mungu, umeniokoa mimi, umenipa kitu gani cha kufanya nyumbani mwako? Mwingine amekaa huko, lakini anaendelea kuniinua mbele za Mungu. Anajua kuna wakati ujumbe unaweza ukakata, lakini ananiinua mbele za Mungu. Kuna mtu mwingine akiona watoto hawana mwalimu anajitoa kwenda kufundisha. Kuna mwingine yani akiona mgeni amekuja atajisikia, ngoja nikaongee naye, nikapate namba yake ya simu, nimtie moyo ili tuweze kuwa naye hapa, ili kwamba kanisa la Mungu liweze kukua na kuongezeka. Amefahamu wito wake mtu wa namna hiyo, na huo ndio utumishi nyumbani mwa Bwana. Tunaanzia kwako binafsi, na kama umekaa hapa kihasara hasara ya kwamba huelewi kitu cha kufanya unapokuwepo nyumbani mwa Bwana, leo chukua hatua ya kuweza kumuuliza Mungu, Mungu, umenileta hapa nitumike kwa makusudi gani? Nitumike katika eneo lipi? Sasa wewe Mungu amekupa sauti na unatambua, unajua ninapaswa kuimbia kwaya, unajua ninapaswa kuimbia praise, unajua kwamba hata kama nimekaa hapo sijapata nafasi ya kuimbia kule, lakini ninaweza nikamwimbia Mungu. Lakini ukigundua Mungu kaniitia jambo fulani kulifanya, basi wewe utakuwa msaada nyumbani mwa Bwana, na wewe mwenyewe utakuwa ni kiongozi mzuri. Na Biblia inasema huduma ya mtu humketisha pamoja na wafalme. Sasa kama Mungu kakupa kitu hukifanya. Na kuna methali ya Kiingereza inasema hivi, an idle mind is a devil's workshop. Yaani mawazo ambayo yamekaa tu hafanyi chochote huwa ni karakana ya shetani. Shetani anaingia humo, anatengeneza madudu mabaya. Kwa hiyo mwingine anavunjika moyo, mbona mimi nikikaa pale siwezi kusema Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, sijui nini na nini. Wewe